Pasco Friji Bovu anahakikisha kwamba atakupa madini yale ambayo unastahili kuweza kuyapata. My brother, vipi?
Sio leo tena zamani, mnyama hana mpinzani.
Toka zamani. Yee! Mnyama ana mpinzani. Yee! Sio leo, toka zamani.
Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani.
Nasemaje? Mnyama ana mpinzani. Let's go. Atukamate ge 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 ge.
Hatushikiki hatukamatiki
Atukamate ge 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 ge. Nasema le watoto wa Jangwani.
watoto mjengwani.
Watoto Jangwani anafanya nini tena David?
Wedangako
Watoto Jangwani mbona kama imepita watoto wa Jangwani?
wewe, au utakuwa umenitafuta.
Eh?
Utakuwa umenitafuta niongee masuala ya Jangwani saa hizi hapa wakati muda wa Simba huu bwana.
Kwani Jangwani wao walishindwa kuwaiga?
Bwana, sauti ya kuimba ninayo.
Ah, unaweza.
Ninayo kidogo.
BSS pale ukishiriki unapita kabisa.
Niliwaambia watu wimbo wa Alikiba utakaa miaka mingi sana. Na niliwaambia wimbo utadumu kwa miaka mingi sana. Kwa sababu ni wimbo ambao unaimbwa popote pale. Leo aliimba pia kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma. Huo wimbo aliwasha sana. Kwa nini huo wimbo unaenda vizuri? Kwa sababu hawajaimbwa mchezaji mle, hajaimbwa Mo Dewji mle, hajaimbwa Ahmed Ally mle. Yaani pale ni Simba tu imesifiwa, Simba yenyewe.
Yaani kwamba utaendelea kuishi milele.
Kwa sababu Mo akisifiwa, Mo mwisho wa siku ataondoka, wimbo utakufa. Ahmed Ally akisifiwa, mwisho wa siku ataondoka, Simba inabaki pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile Yanga hii unaifungaje ilivyokuwa inapitia kipindi kigumu?
Ile inakufa kwa sababu ukiachana kipindi kigumu pale wametajwa wachezaji. Aucho kautaka tena, Aucho yo, Aucho yo.
Kwa hiyo itabaki kwa historia na yenyewe.
Of course hilo wimbo tu ni kwa ajili ya wachezaji, lakini Yanga hawajawahi kupata wimbo ambao unadumu. Kwa Alikiba wasee, jamaa na akili, ametengeneza wimbo mzuri. Nani anakupigia simu wakati ni muda wa kazi bwana?
Bwana.
Bwana, sasa unataka kuuliza maswali gani?
Bwana, awali ya yote tuwapongeze Simba Sports Club kwa hiki ambacho wamekifanya bwana.
Bwana, nilisema kwamba jana, unajua jana kwenye interview hapa tuliongea nikasema Yanga wana mengi sana kujifunza kwa Simba namna ya kufanya kwenye michuano ya kimataifa. Watu wengi niliona wamekuja na positive comments, asilimia kubwa watu wameelewa. Unajua wanaonyesha namna gani ambavyo wamejitengeneza. Unajua ukisha set standard yako, hakuna mtu ambaye anaweza kukusumbua. Ni kweli Simba ameenda robo finali 7 tayari, 6 zote amefanikiwa, kwa maana kila akishiriki anafanikiwa kufika. Hii ni robo finali ya 6, anaenda mnyama 2 kombe la shirikisho, zile 4 akienda katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha ukubwa wake na kudhihirisha ukanda wa Afrika Mashariki kwamba yeye anasalia kuwa yeye, na sio Afrika Mashariki tu, Afrika Mashariki na Kati, Simba anaendelea kuwa na consistency hiyo. Kwangu Simba anaenda ule ugiant ambao tunauzungumza ndio hii ambayo Simba anaenda kuitafuta. Tayari ni giant kwa sababu kwa upande wa East Africa Simba amesalia mwenyewe na ndo anaenda kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini ukiangalia ligi ya mabingwa barani Afrika hakuna timu ambayo iko East Africa imeenda. Yanga jana amedondokea pua. Kwa hiyo ukiona hapo utajua giant ni nani. Giant hapatikani kwa maneno maneno. Yaani umekaa kwenye gawa pale au umeenda zako kupiga ngwasuma kule, umeenda kupiga Yokozuna, unaanza kusema mimi giant bwana, mimi giant. Giant una nini? Giant ni yule ambaye anaenda katika hatua kwa hatua. Yaani anaenda robo finali ya kwanza, robo finali ya pili, robo finali ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya sita, mtawalia ile ya mara kwa mara. Huyo ndio giant anapokuwa. Sio leo unaenda robo finali umeshuka, unaibuka tena, hapo unakuwa sio giant. Giant ni yule ambaye anaenda mfululizo conservative. Huyo ndo giant.
Yaani awe na consistency.
Yes, consistency.
Kwa hiyo kwa minajili hiyo bwana David Pasco Friji Bovu aka mzee wa miwasho, kwamba unataka kusema kwamba Simba wana darasa kubwa sana la kufundisha vilabu vya Tanzania hasa katika hatua hii.
Napoa. Yaani kabla sijaenda kuchambua mechi ya leo, Simba wanapaswa kuanzisha darasa cluster kubwa sana ambayo kwa mwezi walau wafanye watoe warsha kwa maana mafundisho au semina ya siku moja kwa kila mwezi wao wanafanya hivyo, au kwa mwaka wafanye mara tatu. Hapo waite vilabu vyote vya ligi kuu, wawaite Yanga Afrika, Azam FC, Black Stars na timu zote za ligi kuu, wawafundishe wao huwa wanaendaje, wanafikaje kwenye hatua za robo finali, hata kama waende huko mbele, huwa wanatumia mbinu gani, kuna dawa gani ambayo wao huwa wanatumia hadi wana switch na wanaenda bila hata kuhangaika. Simba ameenda robo finali akiwa na mchezo mmoja mkononi, yeye alikuwa anataka tu kwenda kuongoza kundi. Kwa hiyo wanatakiwa Simba waanze kutoa darasa kwa hivi vilabu vyote vya ligi kuu, na sio dhambi. Yaani sio dhambi eti klabu ya ligi kuu kuambiwa eti kwamba eti wakaelekezwe na Simba namna ya kwenda. Sio dhambi hii.
Mbona ni vitu vinawezekana? Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Simba ni mkubwa sana. Yaani Simba ni lidude likubwa mno katika michuano hii. Ingawa hajaenda mbali, lakini Simba ni mkubwa. Kuwa na consistency brother. Kumwaga jasho kweli kweli katika hatua hizo. Unaweza ukawa unaumia sana kwenye ligi, unafungwa, unaenda nafasi ya tatu. Lakini kwenye michuano ya kimataifa Simba ameseti daraja lao. Standard yao ni kubwa mno. Kwa maana huku ameshawaachia watu. Hata akikosa kombe, he don't care, they don't care. Wao wanachowaza ni michuano ya kimataifa. So wameseti daraja lao bana. Yaani sio watu wa kuwagusa tena kabisa. Wawaache.
Sawa, tugusie mchezo wa leo. Simba ameonyesha ubabe, ameonyesha kile ambacho pengine watu wengi wakitarajia. Hawajacheza na mashabiki lakini performance nzuri. Kibu Dennis, Elie Mpanzu anaendelea kuingia kwenye timu taratibu taratibu. Kiufupi kwamba Simba Sports Club leo amecheza vile ambavyo pengine anastahili. Amekosekana tu mashabiki katika wale wachezaji wa 12. Kocha Fadlu anaendelea kuonyesha uwezo wake kwamba endapo watu wanasema Fadlu huyu huyu angepewa Yanga hii ambayo jana imecheza dhidi ya MC Alger, pengine leo tungezungumza vitu vingine, recording inaenda kutengenezwa pia. Tuanze kwanza kwa performance ya Simba Sports Club kabla tujafikia kwa kocha Fadlu na kupewa Yanga bwana. Lazima tuwaguse. Sio mtaka yenyewe.
Fadlu Davids mpaka muda huu.
Ehe.
Fadlu Davids hapaswi kufananishwa na kocha yoyote kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Unasema tena Fadlu
Fadlu Davids hapaswi kufananishwa na kocha yoyote kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa sababu kwenye ligi amepoteza mechi moja tu na sare. Sijaelewa vizuri. Kwenye michuano ya kimataifa mpaka muda huu amepoteza mechi hii moja dhidi ya CS Constantine. You get my point? Tena away. Kwa hiyo mnyama katika mbio zake za kutafuta mafanikio, sababu anajenga timu. Ieleweke, Fadlu ametuzuia sisi wachambuzi kwamba tusiseme kwamba Simba amekamilika. Tusiseme kwamba Simba tayari. Tuseme kwamba Simba ndo kwanza anajitafuta.
mtego.
Simba ndo kwanza anajenga timu. Kwa hiyo Simba wanajenga timu, na wakati wakiwa wanajenga timu wanashinda mechi zao, na sio kushinda mechi zao, wanaenda robo finali.
Mtego.
Kwa
Timu inayojengwa imeongoza kwenye kundi lake. Timu inayojengwa inaongoza ligi kuu ya NBC ambapo kuna mtani, kuna Azam. Bwana bwana bwana.
uogopi?
Na bado anajenga.
Uogopi?
Au mtego.
Uogopi? Fadlu, kuna makocha ambao hapa angekuwa ameshavua hadi nguo, mimi nakwambia.
Tunatafutwa.
Yaani kocha ambaye ndo amefanya kama Fadlu alivyofanya. Dunia nzima inajua. Fadlu ameongoza ligi ya kandanda Tanzania bara raundi ya kwanza akiwa na kila kitu kwake, akiwa ameongoza kila kitu, ana clean sheet, ana mambo mengi amefanya. Lakini ameenda kuongoza kundi pia na wala hana habari. Yeye anachojua anajenga timu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Fadlu hapaswi kufananishwa na kocha yoyote. Msimu huu amepoteza mechi mbili tu jumlisha ya ligi kuu pamoja na ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi mbili tukapoteza mwanaume yule. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema ni miongoni mwa makocha ambao Simba walikuwa wanawahitaji sana, kwa sababu ametengeneza Simba ambayo ni ya ushindani. Ametengeneza Simba ambayo inaweza kapambana na timu yoyote iwe kipindi gani na akapata matokeo. Anajua namna ya kucheza mechi kubwa. Acheze away, acheze home, anajua namna gani ya kupata matokeo. So yule ni kocha ambaye hapaswi kabisa kulinganishwa na kocha mwingine kwa sasa. Sasa issue ni moja. Leo Simba amecheza. Na kwa nini AC leo niwekee vizuri? Kwa nini?
Ndio hapo. Hebu kwanza naiangalia angalia inakuwaje bwana Dini.
Unanitesa bwana. Anajua nataka niteme madini hapa.
Unashinda kupata upepo bwana.
Hapo sawa. Unajua unanyanyasa. Watu wanatamani kuona vitu bana. Simba leo amecheza mpira mkubwa.
Simba Sports Club.
Cheza. Sasa leo ndo walikuwa wanacheza kibingwa. Sasa leo Simba ndo walikuwa wanatoa somo. Leo Simba ndo aliwaambia Yanga Afrika, mimi si waga sipepesi. Mimi friji langu lishaharibika, compressor bovu ile.
Shazoea.
Leo Yanga Afrika leo ndio siku alioambiwa bana, kaeni kitako pale Jangwani, alafu muangalie namna ya kucheza mechi kubwa, namna ya kutafuta nafasi ya kuongoza kundi. Yanga Afrika leo alikuwa anaambiwa. Mnyama amecheza bila mashabiki brother. Leo kila kundi lilikuwa na viongozi 10 10. Simba walikuwa na viongozi 10, TFF walikuwa na viongozi 10, wao walikuwa na viongozi 10 pia wale Constantine. Waandishi wa habari si ndio tulikuwa wengi. 70, takriban watu 70 leo sisi. Waandishi wa habari, alafu baadhi ya waandishi sana.
Na wakawa wanashangilia. Jamani.
Sana.
Tutaanza kwa kuwataja na majina sasa hivi. Waandishi wa habari nao ni miausho.
Hawa wameshangilia bwana leo.
Asema uzalendo.
Yaani kuna video zitatembea utaona mimi sijashangilia. Mimi sijarukaruka.
Ulishangilia kwa moyo kwa moyo.
Kwa sababu mimi watu wanasemaga, yaani wewe mimi ningeshangilia pale si watu wangekuja kabisa unifuata.
Kwani Ni dhambi.
Sasa mwisho wa siku mimi ni mweledi, unajua mimi ni mweledi.
Hivi kwani wewe dhambi?
Mimi nasimamia kazi yangu. Sasa mimi nasimamia kazi yangu, mimi nasimamia waledi.
Kwani mbona watu wanakuhisihisi?
Mimi nachambua mpira ulionyooka. Simba akizingua kwani wakanyagaga mara ngapi?
Kwa hiyo wanakuhisi upande ule.
Sina wapiga. Sawa, waga wanasema oh, wewe sehemu fulani bwana, lakini siku nikiwasifia Yanga we Yanga, nikiwasifia Simba we Simba. Mimi ukizingua ukija kwenye mfumo wangu mimi nakupasua.
Wanasema ni kigeugeu.
Ndio sawa, ndio utaratibu wangu.
Unageuka.
Sasa sana.
Ukisema hivi kesho hivi. Uko tayari kabisa kuwa kigeugeu?
Yes, kwa sababu ndio mpira unavyotaka. Sasa kama leo umepata matokeo na kusifia, kesho ukikosa na kuponda. Sasa ili yeye ndio friji bovu.
Ndio mujibu wa kazi yako inataka hivyo.
Watu wanashindwa kujua maana friji bovu. Yaani ingekuwa analijua maana friji bovu asingekuwa ananitukana. Kwa sababu friji bovu lenyewe linaenda na kutokana na wakati.
Unavyotaka.
Siwezi kukaa nikahifadhi vitu. Simba amezingua leo leo na mshwashwa, Yanga amezingua nampa. Sasa bana, tuje kwenye mpira wenyewe, usinichanganye.
Tunachombeza bwana.
Wewe unanichanganya. Unajua kuna bando za watu wanakula bando hapa.
Tunachombeza.
Bana. Mechi Simba leo alikuwa anaimaliza mapema sana. Simba leo alikuwa anashinda goli hata 7. Simba leo alikuwa anashinda hata goli 7 brother. Nilikuwa natangaza ile mechi mpaka kuna muda nikawa nasema ha?
Kwa
Nini pale? Nini pale? Huyo Jean Charles Ahoua leo hakuwa na kazi nzuri kazini. Of course alikuwa anakaba, anafanya anavyotaka. Leo sijui alikuwa na pressure gani, kakosa magoli mengi sana ya wazi. Anatengewa hiyo hapo, funga baba. Anatoa nje kidogo, anapaisha. Yaani hakuwa na game nzuri hasa katika eneo la mwisho. Kosa magoli ya wazi sana. Leo Leonel Ateba naye pia amekosa goli. Kibu Dennis ikakosa kosa magoli, baadaye ndo akaja akafanya balaa. Elie Mpanzu. Leo Elie Mpanzu alikuwa anaondoka na mpira wake. Alikuwa anapiga hat-trick lakini bado anaendelea kukosa huo uwezo wa kufunga ingawa amefanya kazi kubwa sana uwanjani. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ambayo Simba walikuwa wanamdhalilisha Mwarabu. Yaani leo Simba alikuwa anaenda kumvua nguo Mwarabu. Wanamwacha utupu Mwarabu, lakini wachezaji wamekataa kabisa kumvua nguo Mwarabu. Inawezekana labda waliwahurumia wenzao au labda pengine kwa sababu mashabiki hakuna, wangeshangilia vipi. Kwa hiyo wamekosa magoli mengi sana ya wazi. Wale namna ambavyo walicheza Constantine leo 4-2-3-1, walitumia mfumo ambao Simba mara nyingi wanapenda kutumia, lakini walikuwa wanacheza low block. Yaani walikuwa wanacheza kwenye eneo lao muda mwingi sana. Kwa maana hawaachii Simba wafike katika eneo lao. Na walikuwa wanaita Simba wafike, na of course Simba amefika sana. Ni namna tu ambavyo walikuwa Simba wanakosa kufunga magoli. Wangekuwa na ule umakini wa kufunga, leo Constantine angekula 7, 5. Ingekuwa ni rekodi timu ya Uarabuni inafungwa goli nyingi zaidi, lakini Simba amemwacha hivyo na akafanya kufunga magoli mawili. Tukija kwa upande wa performance ya Simba General ni kwamba nimefurahishwa na viwango vya wachezaji wa Simba kusema ukweli, kwa sababu kila siku tunaona namna ambavyo wachezaji wanaongeza ubunifu, wanaongeza umakini pia. Fabrice Ngoma kusema ukweli, leo mimi nadiriki kusema live.
Goma.
Leo kwa mara ya kwanza nasema Deborah Fernandez, Deborah ambaye nilikuwa namuimba, mimi nilikuwa naumia nikimwona Deborah achezi. Kwa mara ya kwanza leo nakiri na nadiriki, kama nilishawahi kusema Fabrice Ngoma hajui mpira, nilikuwa nimekunywa Yokozuna.
Kama unasema
Kama nilishawahi kusema Fabrice Ngoma aondoke Simba hana kitu, nilikuwa nimekunywa Yokozuna. Lakini Fabrice Ngoma, lakini ni nzuri sana hii kitu. Fabrice Ngoma alikuwa anademadema sana. Alikuwa anademadema kipindi ambapo Deborah hajafika. Alikuwa anapoteza sana pasi, alikuwa anapiga sana pasi ambazo hazina usahihi, pasi za nyuma. Lakini ukiletewa mchezaji ambaye anaweza kuonyesha kitu, mara nyingi inakuwa na faida sana. Wewe pia mchezaji chachu, inakupa chachu pia, yani inakufanya nawe pia usilale usingizi. Yani usipate kabisa muda wa kulala au muda wa kusinzia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua nikifanya tu masiara Deborah yule pale, Deborah Fernandez Mavambo yule pale. Kwa hiyo Fabrice Ngoma alikosa nafasi kama unakumbuka mwanzoni mwa msimu. Akaenda hadi kwao, unakumbuka. Alivyorudi tu Fabrice akaanza kupewa nafasi. Alipopewa nafasi mwamba akakomaa kweli kweli, akaanza kuonyesha namna ambavyo holding
na alikuwa anamsema sana wao ameisha.
sana. Ameisha, alikuwa anasema Fabrice ameisha, anaogopa injury kwa sababu ile pia alikuwa anapata majeraha sana ya goti. Pasi zake nyingi nilikuwa nasema anapoteza, lakini this time Fabrice Ngoma anapiga long pass ambazo zinafika pinpoint, wanasema pinpoint pass, sideway pass, zote zina uhakika, hapotezi sana pasi, lakini pia anakaba sana. Kwa hiyo unaona kombo yake pamoja na Yusuf Kagoma ilivyokubali. Kwa hiyo ni ngumu sana Deborah Fernandez Mavambo kwenda kumtoa tena Fabrice Ngoma. Kwa nini? Fabrice anampa kocha kila kitu ambacho anakitaka. Kwanza anapiga pasi ndefu karibia mita 20. Deborah Fernandez Mavambo anapenda ile gusa gusa ile, paka paka rangi sana. Sasa Fadlu Davids hapendi mtu anayopaka rangi, anapenda mchezaji ambaye yuko too direct. Sasa Fabrice Ngoma Yuko too direct, kwa maana anapiga zaidi pasi za mbele ambazo zina uhakika. Yule Deborah Fernandez anapenda kupiga pasi za nyuma. Sasa anachelewesha pasi nyingi ambazo hazina faida. Fadlu hapendi hivyo vitu. Kwa hiyo kwangu naona tayari kombo ya huyu mwamba nani Fabrice Ngoma na Kagoma imesha click. Kwa hiyo Deborah inabidi asikilizie mchongo nje. Lakini alimletea changamoto Fabrice akanyanyuka. Njoo kwenye performance. Kwangu mimi leo I say lazima nimpongeze sana Kagoma.
Mwamba.
Kagoma anaendelea kudhihirisha kwamba hakustahili kupewa milioni 30 kusajiliwa.
Bwana bwana bwana.
Yaani eti Yanga Afrika wanamsajili Yusuf Kagoma kwa milioni 30. Na hiyo milioni 30 wanampa kwa awamu tatu. Brother, matusi haya.
Dharau.
Wanautukanisha mpira hawa. Wanatukana mpira hawa. Wanautukana mpira. Naongea kwa uchungu hapa. Yaani Yusuf Kagoma kazi anayoifanya leo kaka, alikuwa anasajiliwa kwa milioni 30.
Nilikuwa na sketi zaidi ya Aucho.
Hiyo ni signing fee. Hiyo ni signing fee. Hapo bado mshahara. Hatujajua mshahara kwa anapewa shilingi ngapi.
300,000.
Hiyo sasa umesema utaenda wewe mwenyewe kuijibia hiyo, mimi sipo. 300,000 sijasikia. Ila hiyo signing fee ya milioni 30 mimi ndio aliwalosema Young Africans. Tena niliongea na nani? Niliongea na mwanasheria wa Fountain Gate. Akatanabaisha hilo. Sasa Yusuf Kagoma alikimbia hizo. Leo Yusuf Kagoma yule anavowaka pale anaifanya Simba sasa hivi iwe na balance nzuri katika eneo la ulinzi. Simba ifungufungu kizembe, anapiga pasi za uhakika. Yule Yusuf Kagoma ukimweka kwenye transfer market, yaani ukimtia pale kwenye transfer market Yusuf Kagoma huwa Afrika shilingi ngapi?
Bilioni 1.
Bilioni 1 ndio. Yes.
Watu wanabisha.
Kibongo bongo leo nani unamfananisha na Yusuf Kagoma?
Sijaona.
Upande wa defensive midfielder ambaye anazima pale, nani unamfananisha?
Sijaona.
Labda Adolf Mtasingwa wa Azam akaze. Akipata experience anaweza akashindana na Kagoma. Lakini kwa wazawa Kagoma brother ni hatari, na sio wazawa.
Hadi wageni.
Chukua wewe Aucho sasa hivi namna ambavyo anacheza katika eneo lake la ukabaji, alafu mpeleke na Kagoma, unaondoka na nani?
Kagoma.
Acha unafiki, unaondoka na nani?
Kagoma.
Kwa nini?
Simra kumsifia Kagoma sasa hivi hapa.
Sasa wewe nipe fact zako, kwa nini unaondoka na Kagoma?
Sababu kiungo chuma, kiungo nondo, hataki shida, ana mambo mengi. Gusa, achia tule kwao.
Yes. Umeongea, sasa hivi kwenye mpira unachambua sasa hivi pia. Yaani sasa hivi mbali ya kuhoji unaweza ukachambua.
Niko vizuri.
Siku moja unaweza ukakaa hapa vile kawa na kuhoji sasa. Alafu kuna seti moja tutaiweka, tutakuwa tunaongea wote unaonekana pia.
Yeah, of course.
Haiwezi kila siku nakaa hapo unaonekana.
Very soon. This is a new year. Kuna libandika.
Umesema Kagoma na Aucho, siwezi nikamshushia Aucho heshima yake.
Wewe ndio umesema lakini.
Lakini brother currently na ukiangalia kwa sasa performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia namna ambavyo age ya Kagoma inavyombeba na anavyo cover distance kubwa uwanjani, Kagoma unaweza ukaanza kumpa nafasi kwamba ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi kwenda ku take over hasa katika eneo hilo ambalo Aucho amekuwa amedominate kwa muda mrefu sana. Na Kagoma unaweza ukamuingiza kwenye nominees, kwenye nomination ya tuzo ya kiungo bora mkabaji ukampata pia. Kwa sababu kwa sasa yeye ana energy, kwa maana nishati. Wazungu wanasema energetic, kwa maana ana energy na nishati ya kutosha, hapotezi mipira. Alafu kingine pia hana kadi kadi nyingi. Kagoma paka umpige kadi ya njano, it means kwamba sasa ameona timu yake na kweli kuna balaa linaenda kutokea, ndio utamuona. Kanute alikuwa anafanya vizuri lakini kadi ilikuwa mkononi. Lakini kwa Kagoma I say he is very smart, anafanya tackling ambazo hazina madhara, anapiga pasi long pass ambazo zinafika, anahakikisha utulivu na kuwepo katika eneo lake la ulinzi, utulivu na kuwepo katika eneo lake la kupiga pasi za mbele. Kwa hiyo wamematch pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Na leo maua yangu mimi nampa Yusuf Kagoma kwa sababu nilikuwa naona balaa lake pale kati. Maua mengine kwa namna ambavyo amecheza leo Elie Mpanzu kibisa wala. Brother, brother, brother. Sio rahisi. Nitajie mchezaji aliyotoka hapa kwenye ligi yetu, ukimwacha Samatta alioenda zake Genk. Nani amefanya mazoezi nani majaribio Genk? Nani?
Sasa mchezaji anaenda Genk kufanya majaribio na kuja kucheza NBC, maki umefeli. Umefeli.
Yaani ukiona mchezaji anaenda kufanya majaribio mbele, ina maana ni amefeli majaribio, kwa sababu majaribio ni kama test. Majaribio ni kama hata wewe kwenda kufanya interview brother.
Maandishi kama hujui.
Yes, kwa sababu mimi naweza nikaenda, si unaona nachambua vizuri? Nikaenda labda kuchambua sasa hivi Sky Sport. Vup, nikadondoshwa na lugha.
Sure.
Unaelewa eh?
Sasa dhambi.
Lakini niko vizuri sasa hiyo kweli kweli na compete na wachambuzi wakubwa Ulaya, lakini nikadondoshwa na kitu kidogo tu. Lakini mimi ni bonge moja la mchambuzi. Unaelewa? Kwa hiyo ni swala zima la interview, kushtukizwa, mazoezi, labda kuna kitu walikuwa wanakihitaji, labda walikuwa wanahitaji mchezaji mwenye physique, labda alikuwa anawekewa mabeki wagumu na nini, labda kuna misingi fulani.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo Elie Mpanzu anacheza pale Simba, amekuja kuadd uwezo mkubwa sana katika eneo la ushambuliaji na amefanya Simba wawe na uhuru mkubwa wa kufanya maamuzi, na nafasi ni nyingi sana ambazo Simba sasa hivi wanazitengeneza. Leo Simba ametengeneza nafasi karibia 15. Yaani clear chances karibia 7 ambazo zilikuwa za uhakika kabisa hizi ni goli. Elie Mpanzu amehusika katika asilimia 87 leo kuhakikisha Simba anakuwa busy katika eneo lao la ushambuliaji, anapiga pasi, anadondosha, anaachia, anaondoka na kijiji, anapiga pasi za mwisho. Alichokuwa anakikosa yeye mpaka sasa hivi ni kutumbukiza mpira golini. Yaani akitumbukiza mpira kwenye wavu Elie Mpanzu, mimi nafikiri ndio itamrudishia confidence kwamba sasa now I can score. Yaani hicho ndicho ambacho anafeli kwa sasa, kwamba hajafunga. Lakini siku akishaondoa tu seal ile, anaanza kufunga magoli, na hicho ndicho ambacho leo alikuwa anakitamani. Elie Mpanzu kuna nafasi ambazo zilikuwa za kwake kabisa, unaona one against one, nafasi ambayo yeye anatakiwa tu amalize, anapaisha, anapiga kidogo nje ya 18, anapiga mashuti ya juu nje ya 18, ndani ya 18. Kwa hiyo alikuwa anaweza kuondoka leo na hat-trick, kwa maana kupiga kuchukua mpira wake. Yeye alikuwa anaondoka na mpira wa CAF. Ukiangalia kwenye rekodi ni Abu Ali yule wa National Ahli aliondoka na hat-trick. Hao baadhi ya wachache sana wameondoka. Kwa upande wa kombe la shirikisho hat-trick tafuta utapata wapi? Leo pengine Elie Mpanzu ndo angeweka na rekodi, anaondoka na hat-trick yake huku akiwa amepeleka Simba katika kilele cha kundi lake. Kwa hiyo kwangu Elie Mpanzu katika sajili ambazo Simba amezifanya dirisha dogo, ni sajili ambayo unaweza ukasema hii haikupaswa kuwa sajili ya dirisha dogo. Ni Simba alichelewa kumpata, ila ni sajili ambayo ina deserve kuwa dirisha kubwa, kwa sababu watu wengi mara nyingi wanasema dirisha dogo ni kuongezea ongezea nyama. Sasa kuongezea nyama inategemea, je, unamleta na click? Chuma kimeingia, kimeshafanya Simba sasa hivi watengeneze nafasi nyingi. Yule Jean Charles Ahoua ameletewa competitor, kwa maana mtu ambaye anaweza kutengeneza chance nyingi na kocha akamfikiria tofauti. Leo hii unaona Jean Charles Ahoua na yeye anavyokomaa. Yaani kwenye matukio mengi unamuona uwanjani ana cover distance kubwa, anakaba, na tayari sasa hivi physicality ukimwangalia ana ma energy ya kutosha na nguvu. Anachokosa na yeye sasa hivi ni ule utulivu wa kufunga magoli. Kama leo nilikuwa nafikiria labda angepata penalty ndo angefunga. Lakini mwamba anaingia kwenye 18 anakosa. Lakini Elie Mpanzu kibisa wala katengeneza chance ya Kibu Dennis, sababu kuna wakati Simba alishakamatwa. Sio kwamba amekamatwa afungwe, a mchezo umeshaegemea upande mmoja, kwa sababu wale jamaa walikuwa wanasema njoeni wote. Simba amepata kona nyingi sana brother, lakini zile kona hawaja convert kwa goli. Ni warefu, ni kama wale jamaa MC Alger wa jana, inapigwa mpira wa kwanza unatua kwa mabeki wa timu ya hawa jamaa Constantine. Kwa hiyo ile movement aliyoifanya Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma pamoja na mwenzake Elie Mpanzu Kibisawala was fantastic, kwa sababu iliguswa ikaachiwa, ikaguswa ikaachiwa. Elie Mpanzu akiwa pale kwenye wanasema age ya 18 pale, anaangalia either apinduke ageuke apige au afanyaje. Alichokifanya yeye akamwona Kibu ule pale, akairudisha akaisusa kidogo kwa Kibu Dennis. Norway akaijaza ikakubali. Ile kipa inanikumbusha ile ya Djigui Diarra ile alompasuaga ile. Ile kipa angesogea yule kipa wa Constantine leo angetegua nyonga, kwa sababu iliachiwa fataki brother, mpira ukawa unazunguka hivi, mpira ukawa unaenda na maruirui. Unaelewa? Bombastic, bonge moja la shuti. Kibu Dennis, mechi kubwa, mechi ambazo unaweza ukasema mara nyingi Kibu Dennis anafanya kuonyesha utofauti wake. Utamtukana, utamkataa, anakuja kuonyesha utofauti kwenye mechi kubwa.
Sawa, David Pasco, swali langu la mwisho ambalo tunamalizia ambalo kati ya yale maswali.
Mbona unanizuia kwa Kibu Dennis?
Mtazamaji anataka kutazama lile swali la kuuliza, je, Fadlu angepewa Yanga hii?
Kwa Fadlu utarudi. Kwani umemaliza kuchambua kaka?
Tunamwongelea Kibu, kumbe hajamaliza Kibu.
Yaani kwa Fadlu si ni mwisho. Yaani wewe unataka utoe kwa unatoa kwenye
Mkandaji bado upo kwa mkandaji.
au muda wako hautoshi kaka?
Muda utoshi kaka.
Unanifelisha leo.
Muda utoshi kaka.
Umenifelisha kwa sababu acha roho mbaya wewe.
Unataka kumzungumza mkandaji?
Acha mtimanyongo kaka.
Unataka kukumbusha watu machungu?
Mbona Yanga akiwa anacheza akishinda unanikalisha hapa masaa 4?
Unataka watu mgusie?
Kwani hutaki watu wa Simba furahi raha zao bwana?
Sasa unamaanisha nini David?
Yaani niko hapa kwa ajili ya kuwapa watu wa Simba leo wana zamu yao raha.
Unamaanisha nini David?
Yaani wewe leo unataka kunikatisha, Simba ameshinda. Bado tujaongea takwimu za Simba, ameenda robo finali akiwa anaongoza kundi brother. Kuna watu wamerudi wameenda mjadala.
Lakini Devi, hayo yote unataka kuthibitisha mbele ya watu utazama Devi. Nini tatizo?
Umezingua.
Nini tatizo?
Yaani mimi nilikuwa nasema Kibu Dennis goli alilofunga, kuna watu walianza kutengeneza bango eti Kibu Dennis siku 365 hajafunga goli.
Mkandaji.
Akaja akawajibu dhidi ya CS Sfaxien, akapiga chuma hizi zote za muhimu. Leo Simba ameshindwa kufunga, Ateba ameshindwa kufunga, amehangaika sana pale. Kibu Denis anakuja anafungua njia, anafunga goli kali sana, anawaambia watu okay, ongeni tena, ongeni tena. Ile goli mimi nitangaza na nikasema Kibu anasema hacheki na wowote na ulinda wangu moyo, alafu akamalizia wivu, wivu mama wivu. Alivyofunga si ndio Ateba akaja akafunga. Alivyofunga Kibu, wale jamaa akaanza kutawanyika, kufunguka, anataka arudishe. Ateba akatokea huko akaweka goli kali, offside. Offside wale marefa wakupe. Wale marefa wakupe offside wewe. Offside gani wewe? Goli halali lile. Alafu mwisho wa siku Simba sasa wanawaonyesha watu namna ya kwenda kwenye kundi. Anaongoza kundi akiwa na points 13. Inanikumbusha Simba anaongoza kundi mbele ya National Ahli AS Vita Club akiwa na pointi 13. Lakini Al Ahly akaja akachukua ubingwa. Sasa ambacho nilikuwa nataka niseme mimi ni kitu kimoja. Simba hii ya Fadlu Davids wanaonekana kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho washindani wake wengi ni wepesi pia. Katika hatua inayofuata Simba amemaliza kwenye kundi akiongoza. Sasa anaenda kupangiwa wanaokuja wa pili wake. Nilikuwa naangalia hapa, ngoja nikuangalizie kitu hapa. Ili watazamaji wako wafurahie. Simba anaenda kukutana na nani? Na uhakika wa Simba kufanyaje? Kwenda hatua nusu finali upoje? Unanielewa vizuri? Lazima hapa tuwape watu vitu kwa sababu mwisho wa siku watu sasa, hii ndio hesabu nitakuwa mtu unapiga hesabu za calculator hizi, sio kama unapiga hesabu eti oh tukinani tukishinda tunaenda kumzidi Simba kileleni tuki. Wenzako unajua mpira nye. Mpira mchezo wa wazi kaka.
Kwa unawasema nani hapa?
Tuki. Eti oh tukishinda kesho tukienda robo finali sisi moja kwa moja tunamzidi Simba.
Unawasema Yanga.
Tunamzidi Wydad nafasi ya 5. Haya, wenzenu hawa wameshamaliza kwenye kundi nafasi ya kwanza. Wana uhakika wa kukutana na kati ya Stellenbosch, lakini pia ASEC Jaraaf au ASEC Mimosas, Al Masry au Enyimba. Sikia tu matimu hayo.
Kawaida sana.
Enyimba, Al Masry sio matimu mabaya hivyo, lakini hayawezi kulinganisha na Simba, current form ya Simba, lakini pia namna ambavyo Simba ameseti standard yake kwa muda mrefu, ile consistency ya kwenda hatua hizo za robo finali. Simba kumaliza kwake hatua hii katika hatua ya makundi akiongoza kundi, kwa maana akiwa na points 13 anaenda kuletewa mtu wa pili kwenye kundi lake. Kuna mrahisishia yeye kwenda hatua nusu finali kwa sababu anapasua, anaanzia ugenini, anamshenyeta ugenini, anakuja kumalizia naye kwa Mkapa. Akitoka hapo nusu finali Simba anafikisha pointi 43. Akienda finali mnyama, kwa sababu finali pia anaweza kaenda, akienda finali Simba anafikisha pointi 48. Akichukua ubingwa pointi 53. Simba unamzungumzia kwenye top 3 ya ubora barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema hiki ambacho Simba anakifanya kwa sasa lazima kiheshimiwe. Anatengeneza standard yake, anatengeneza ramani yake na anajua namna gani anaenda kucheza mechi zake. Kwa hiyo lazima Simba apewe maua yake kwa haya mambo ambayo anaendelea kuyafanya.
Sawa.
Swali lako lilikuwa nani? Fadlu?
Fadlu bwana, Fadlu Davids bwana. Hii ni mkutano sana story bwana mitaani kwa sosi zangu. Unajua mimi napataga sana sosi nikifika katika vijio nini baada ya mchezo kumalizika jana bwana, watu wanasema sawa, hao ni Yanga wenyewe bwana. Da, kwa uwezo wa Fadlu angepewa hii Yanga yetu basi huenda leo tungezungumza vitu vingine. Pengine Ramovic viatu vyake ni vikubwa sana mbele ya Yanga. Yaani pengine uzoefu Ramovic ameupatia Dar es Salaam Afrika. Unaamini hili, unathibitisha hili kama Fadlu angepewa Yanga leo hii Yanga tusingekuwa tunaiona hapa ilipo?
Yeah, mimi sikutaka mjadala kwa sababu ni mjadala wa kuchonganisha, lakini lazima niseme ukweli. Brother, kwa mazingira Fadlu Davids aliyoikuta Simba, naongea kwa kinywa kipana, naongea nikiwa na sauti ya chini sana. Kwa Fadlu timu aliyoikuta, ambaye alikuwa hajui mchezaji hata mmoja, baadhi ya sajili hajafanya yeye. Ukisikia amefanya usajili 20% usishangae. Lakini namna ambavyo ameenda kumobilize, kutengeneza kikosi na kuwaset wachezaji wawe kitu kimoja, kufanya kikosi kuwa tishio. Brother, Fadlu angepewa ile Yanga ambayo tayari imechangamka, ina wachezaji wakubwa, ina Aziz Ki, ina Pacome, ina Dube, ina nani? Baleke alikuwepo kipindi hicho, ina Musonda, ina Mzize, ina Aziz Ki, Aucho, Muda, kina Duke Abuya. Fadlu angepiga mtu hadi goli 10 ule. Fadlu kwanza yeye ni muumini sana wa timu ambayo inashambulia. Sasa Yanga ni timu ambayo ina uwezo wa kushambulia na kupossess. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa tu aende pale, mfano angeenda pale Young Africans, amwambie tu Aziz Ki unatakiwa ukae na nani? Alafu una Chama hapo. Mtu anayelainisha lainisha. Oya.
Yanga hii ingeenda hadi fainali. Fadlu angepewa timu, ndo angepewa Yanga Afrika hadi fainali bro. Nakwambia. Kwa nini unajua? Kwa sababu amekuta wachezaji ambao tayari wana level nzuri, lakini pia angeenda kuseti discipline upya kwamba sitaki walevi, sitaki wala shisha, nataka tutengeneze timu. Haufungi unakaa bench, ukitoka bench unakuja unafunga. Mkwale anapishana Ateba kila kukicha. Leo Mkwale yuko wapi? Si Ateba yule pale anaanza. Kwa nini? Anaangalia, anakupima wewe, ukienda unanipa ninachokihitaji. Sasa pale Young Africans angeenda kuwaimarisha wachezaji, kuamsha hadi alafu magoli angekuwa anafungwa mengi kwa sababu nyuma na ulinzi. Yeye Fadlu anakuambia yeye anapenda timu inayofunga magoli na timu inayozuia zaidi. Sasa Yanga tayari wana idadi ya hao watu. Issue ni kwamba kupata kocha ambaye ana mbinu kama Fadlu Davids kwamba tunaenda kucheza mkoani, tunaenda kucheza ugenini, tunapaswa kucheza vipi? Watufunge lakini tuwafunge, tucheze kwa mipango, objective football. Yule ni kocha ambaye anaweza kucheza objective football, na mimi ndio maana nimeongezea neno PhD mbele kwa sababu ana PhD zake za kusoma mpira na kumsoma mpinzani. Sasa ameenda Simba ambayo ina asilimia 80 hadi 90 wachezaji wapya, 99 wachezaji wapya. Shomari na Zimbwe ndo wachezaji wa zamani, labda Shemaloni msimu uliopita na Ngoma, sio kina Mzamiru, kina Kibu, lakini angalia first 11 yake wote ni wachezaji wapya, alafu vijana wadogo alivyo mobilize, alivyotengeneza, na leo Simba wale pale kwenye nafasi bora. Kwa hiyo kwangu Fadlu Davids akienda Yanga Afrika, ile timu ya Yanga ingefika finali na kwambia ligi ya mabingwa Afrika.
Unasema tena?
Angepewa ndio ina Azizi sijui na Chama. Yaani kuna Azizi, kuna Chama, kuna Pacome, kuna Dube, kuna Mzize, sijui kuna Aucho, kuna Muda. Kuna Baka, sijui kuna nani, kuna Job, sijui kuna Diarra, Boka sijui kule.
Fadlu.
Fadlu angeenda finali huyu. Kwa sababu tayari anakuta wachezaji ambao wana mseto, wameshaelewana. Chemistry ipo. Yaani yeye angeenda kuswitch tu pale mifumo yake na angeenda kuinject mifumo taratibu na angeenda pale kuwapa mipango namna ya kushinda mechi objective. Kwa maana yes, tunaenda ugenini tunatakiwa kushinda vipi? Tuko nyumbani tunatakiwa kushinda vipi? Unaelewa? Amewavuruga vuruga wale Simba, amewashika, akawaweza, akawatengeneza wale pale leo. Kwa Fadlu huyu anaweza akafikisha Simba hata finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
So dakta.
Chukua maneno atakusaidieni mbele ya safari. Mimi nimemaliza.